This is for entertainment purposes only. So now Raila has gotten the shock of his life when he went to Gusii Stadium for a soccer tournament with Sakaja and I think Simba Arati or whoever, yeah? How have they been booed? The guys were like, the Kisii guys were like, yo, we're not listening. We don't want to listen to these guys. They started booing them. Then when they tried to force themselves inside, there was a mass exodus. Kimeumana. I told you guys, this is the point of no return. Now they're all together. Because the Kenyans they're dealing with today are not the Kenyans they were dealing with in the 90s. We're awakened. Where the Mau Mau returned, and this time we ain't getting played. So it's like anything you think, any juju, because you know they were in Kwale before. They'd gone to Likoni, which I hear is Skull and Bones, Nene. This is for entertainment purposes only, family. So it turns out the old Mzungu man that was hit and taken out by Nabii's motorcade is a Dutch national. 5 days before the Dutch king comes to Kenya. I keep telling you about those 5 rituals, that five ritual for change, like they're trying to force change. And on the eve of the blood moon.
So ladies and gentlemen, sometime wanasema kwamba Kenya yetu imeisha. There's this lady called Dr. Mumbi Seraki. Dr. Mumbi Seraki ni mwana TikToker nitasema, na ni msichana fulani hivi ambaye yuko machachari sana kiukweli kwenye TikTok, na yeye amekuja ama amejulikana kwa sababu ya kutetea wananchi kwa kuongea vile vitu ambavyo serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto inayoyakosea mengi yao. Mfano wa video ambazo amezitoa hapa mwanzoni karibuni ndio hizi hapa.
This is for entertainment purposes only. I'm sure by now you've heard of how Nabii's goons literally unleashed like hours of terror on people.
So I will tell you that Dr. Mumbi Seraki aliweza kupotea takriban siku 3 na watu wakaanza kumtafuta na kila mtu akakuwa yuko kwenye social media akisema kwamba free Dr. Mumbi Seraki, in a way that watu wengi sana walishtushwa kusikia ya kwamba huyu msichana ama huyu mwanadada amekuwa abducted, yani ametekwa nyara bila yeye mwenyewe kupeana information kwa hata jamii, kuambia jamii bana, nimekuwa abducted, ama kuonekana kama tunavyojua kwamba amekuwa abducted. Na hapo jana basi aliweza kuachiliwa na baadhi ya picha ambazo alizitoa baada ya kwamba ameachiliwa ndo hizi ambazo twaziona hapa.
X was on a, was, you know, they're going through this thing, so people couldn't be warned. How does someone, a full president, do
So ladies and gentlemen, sometime huwa nikiwa na vitu kama hivi najaribu kuvaa viatu vya yule ambaye amefanyiwa kile kitendo, alafu naanza kujiuliza, je, kile kitendo kikitokea kwangu ama kikitokea kwako? Kwa sababu siku zote sisi especially ambao tunapenda sana media ama sisi ambaye sana sana tunapenda kufuatilia media, tunatarajia tupate watu kama hawa ambao watakuja wataanza kuongelelea vitu ambavyo ni viovu vinavyofanyika kwenye serikali. Endapo watu kama hawa wanaongea hivi vitu ambavyo serikali inafanya uovu, lakini kwa sababu serikali haitaki watu kama hawa waendelee kuongea, hawataki kama serikali watu kama hawa waendelee kupinga serikali ili kuonyesha youth, because watu wengi ambao wanafuatilia media ama watu wengi ambao wanafuata vitu viko kwenye media ni youth, tuseme ni maGen Z, ni vijana ambao ukiangalia a big number of those people ambao wanapenda sana media ni wale vijana ambao they are very active on social media and they are very active in election, nitasema pia still, hata kama hawapigi kura kama wenyewe wanavyosema, lakini utaona hao ndio watu ambao wanamobilize watu wengi sana wapige kura yule kiongozi ambaye anatafuta kura kwa ule wakati mwafaka ambao utafika. Sasa kikweli wanasiasa wanapenda kuzima watu kama hawa, wawazime ili wafanye nini? Wasisikike ama wasiongee ya kuongea kule nje watu wakasikia. Just the other week tulikuwa na kesi ya msichana mwingine pia Ellen, ambaye pia naye alikuwa ni mtu ambaye anakashifu serikali na kuongea ule uovu ambao serikali ya William Samoei Ruto inafanyia Wakenya, kujaribu kuongea vile ambavyo maisha ya Kenya yamekuwa magumu kwa sasa hivi. Lakini what happened, huyu msichana aliweza kushikwa naye pia Kama bahati na pia hakuuliwa ama hakupotezewa maisha, lakini hebu angalia msichana jana alitoka na akasema kwamba they really tried to abduct me na wakanichoma mkono wangu niseme kitu ambacho walikuwa wanataka mimi niseme, but I really forced myself and I thank God because I'm alive and I'm out again and aluta continue. Yani yeye alikuja tu akasema kwamba walijaribu kiukweli kabisa kuni abduct, walijaribu kwa nguvu kabisa kunimaliza, lakini nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niko hai na bado sasa niko hapa na nitaendelea kuongea ule uovu ambao serikali ya Kenya inafanyia wananchi kwa sasa. Kiukweli inahuzunisha, inahuzunisha. Sometimes I miss words to say because kiukweli if you just put yourself in her shoes, ukijaribu kujiingiza kwenye viatu vyake utaona ule uchungu ambao anaupata, kwa sababu huyu ni mtu ambaye halipwi na mtu. This is person ambaye she doesn't get paid with anyone. Ni mtu ambaye ameamua kukashifu serikali, ni mtu ambaye ameamua kuongea vile vitu ambavyo serikali inakosea. I think the government inafaa kuangalia watu kama hawa in another angle, in a way that vile vitu wanavyoviongea ambavyo vinakashifu serikali, serikali waangalie huyu msichana ama huyu mtu ambaye anakashifu serikali, anakashifu serikali kwa sababu ya ABCD. Ni jinsi gani ama ni kitu gani ambacho tutafanya sisi kama serikali ili kurekebisha vitu kama hivi ambao huyu msichana yafanya ama yavisema, ili tuweze kuvigeuza next time asipate kitu cha kuongelelea. That's what the government need to do, na sio kumabduct ama kumteka nyara na kumpoteza ili asisikike ama ili asiendelee kuongea vitu ambavyo serikali inafanya kikweli. Na it's just clear that the government does not like ama does not want anyone that reject it. Yani iko wazi ya kwamba serikali ya Kenya haitaki mtu yoyote ambaye anaikosoa, na endapo unaendelea kuikosoa kuna mambo mawili. La kwanza, either wakupoteze; la pili, either wakulazimishe wewe uingie kwenye serikali yao ama ufanye kazi na hao ili usiendelee kuilaumu ile ile serikali. So it is what it is, guys. I don't have a lot of things to talk about this because mimi pia najua kile kitu ambacho kiko, ama mimi pia najua kile kitu ambacho huenda kikiendelea kutoka. Just the other day, jana nilikuwa nikiongea na jamaa fulani hivi kwa media ambaye anafanya media naye pia akanambia, "KG, I really need to talk about politics, the way the government does to their people, but naogopa sana because as once as nikianza tu kuongea najua watanikujia, na wakinikujia sitakuwa na mtetezi yote." Mwenyewe husema this is only for entertainment purposes for the family. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.
This is for entertainment purposes only. Family, I've been sitting here looking at these numbers. Ati, the guy of Djibouti won in the 7th round with 33 votes. Something's not adding up. I don't think they ever intended for it to go to Baba. I think this was always supposed to go to the Brotherhood. Who knows? I don't know anything about the Djibouti guy, but because originally this seat had been reserved for Uhunye, but he knew he couldn't get Nabi's signature.